Furaha yetu ni kutambua kwamba bado upo pamoja na sisi katika Habari Clouds, na kama tulivyokuwa tumekuahidi, ahadi ni deni. Sasa tunatimiza ahadi ya kwetu. Hapa ni Uchumi Zone. Benki ya NMB na Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania SHIUMA wameitia saini makubaliano ya miaka 5 yanayolenga kuinua uchumi wa nchi kupitia wafanyabiashara wadogo ama wamachinga, ambapo makubaliano hayo yatagusa sasa maeneo mbalimbali ikiwemo masoko, bima na ujuzi. Taarifa zaidi, huyu ni Sofia Kesi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam leo mara baada ya zoezi la utiaji saini kukamilika, afisa mkuu wa wateja binafsi na biashara kutoka NMB Philbert Mponzi amesema makubaliano hayo yamelenga kuhudumia wajasiriamali na kuwafikia wamachinga nchini ili kuweza kuimarisha biashara zao, na pia benki hiyo itatengeneza mfumo ambao utawezesha kuwasajili wamachinga na kujua idadi yao.
Tutatoa bima. Tayari tumetengeneza product ambayo itawawezesha wajasiriamali wadogo na wamachinga kupata bima kwa bei nafuu. Bima hii ya moto, kwa mfano ya majanga ya moto, kuanzia shilingi 10,000. Kwa hiyo mjasiriamali mdogo au machinga ataweza tu kutoa shilingi 10,000 na kujipatia bima hii endapo janga la moto linaweza likatokea. Na litakapotokea janga hilo, kwa hii shilingi 10,000 anaweza akalipwa kuanzia shilingi 500,000 kwa maana ya ile hasara anayokuwa ameipata.
Naye mkurugenzi msaidizi wa maendeleo ya jamii kutoka Wizara ya Afya Juma Samuel amesema wizara inatambua kuwa makubaliano hayo ni kwa ajili ya kutatua changamoto zinazowakabili wamachinga nchini, hasa za ujuzi na majanga ya moto.
Ni matarajio ya wizara kuwa makubaliano haya yataheshimiwa na pande zote mbili na kutekelezwa kwa ukamilifu katika misingi ya kibiashara kwa kuzingatia sheria, taratibu, kanuni na miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali.
Kulikuwa na majanga ya moto yanayotokea mara kwa mara, machinga wanaishiwa mitaji. Nimeshuhudia masoko zaidi ya 10, hakuna aliyeweza kumpa chochote, walikuwa wanaishiwa mitaji, wanaanza moja. Lakini leo tunaenda kwenye makubaliano haya kwamba kuanzia mtaji wa 50,000 na kuendelea utakuwa na shilingi 10,000 kwa mwaka. Ikitokea janga anarudishiwa zile fedha zake.
Na miamala ya jumla ya uwekezaji katika soko la hisa la Dar es Salaam wiki iliyoishia Februari 11 imeelezwa kuwa na thamani ya shilingi bilioni 38.6. Kati ya hizo uwekezaji upande wa hisa ilikuwa shilingi bilioni 11.67, sawa na ongezeko la asilimia 147 kutoka bilioni 4.72 kwa wiki iliyoishia Februari 4, 2022.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye upande wa hisa kulikuwa na ongezeko kubwa sana, ukilinganisha hata na wiki iliyopita ni ongezeko la karibu asilimia 150, kwa sababu wiki iliyopita tulifanya biashara ya uwekezaji ilikuwa karibu bilioni 4.72, lakini imeenda hadi bilioni 11.67, na hii inatokana na kulikuwa na muamala mkubwa sana ulifanyika katika kampuni ya TBL.
Katika wiki hiyo thamani ya ukubwa wa soko la hati fungani iliyoorodheshwa na DSE ilikuwa ni shilingi trilioni 15.36, hati fungani za serikali ikiwa ni shilingi trilioni 15.25 na za kampuni binafsi zikiwa na thamani ya shilingi bilioni 114.
Na hapo ndio tamati ya habari za biashara au panafahamika kama Uchumi Zone. Pananipa mimi nafasi sasa ya kumwachia atakaye kutembeza viwanjani, halafu pia ana jukumu kubwa kabisa la kuweza kukamilisha habari siku hii ya leo. Leo ni siku ya wapendanao, na kama we ni mwanamke na kwa bahati nzuri hakuna aliyekuambia Happy Valentine's Day, basi mimi niko hapa leo. Hii ni kwa ajili ya wanawake tu. Sawa? Uwe na heri katika hii siku ya leo ya wapendanao. Kama wewe ni mjane umefiwa, basi Mungu aendelee kukusaidia. Kama uliachwa, basi mshukuru Mungu katika hilo. Kama huna kabisa kukuambia, usiwe na wasiwasi, siku zinakuja. Sawa? Utapata pia.